Simba imekamilisha usajili wa mchezaji Ismail Mgunda ambaye anakipiga pale katika klabu ya Mashujaa, na tetesi hizo nikaona ni bora sasa nimtafute ambaye ni CEO wa Mashujaa FC ili aweze kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo taratibu zimefanyika na kumwachia Ismail Mgunda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Swai ni CEO wa Mashujaa. Sasa ninampigia simu hapa ili niweze kuongea naye namna ambavyo tetesi zimeenda na wao wenyewe wanathibitisha hili au likoje mpaka sasa kwamba Simba wameshamalizana na Ismail Mgunda ili kuweza kudumu ndani ya klabu hiyo kama mshambuliaji wa kati, mshambuliaji ambaye alipita pia Ruvu Shooting, alipita pia kwa maana ya Singida Black Stars, lakini pia akaenda kukipiga pale katika klabu ya AS Vita kwa maana ya Kongo, na mwisho siku takarudi tena Mashujaa. Sasa niko naye hapa CEO Swai ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na mchakato huu.
Karibu sana.
Swai, habari ya muda huu, habari ya huko Kigoma?
Habari ya muda huu ni njema kabisa, na kwa sasa naongea nawe nikiwa Arusha.
Sawa, naongea na Lugano Israel. Bila shaka mko Arusha, mna mchezo hapo Arusha na Fountain Gate FC.
Sahihi kabisa.
Hongera sana kwa kazi njema ambayo unafanya hapo Mashujaa, na mambo mengi yanaenda vizuri bila shaka, hakuna chochote ambacho nimekisikia ambacho kiko negative hapo Mashujaa. Hongera sana.
Shukrani sana kaka.
Ya Swai, kama CEO wa Mashujaa, tutaka kufahamu kuhusiana na kuna tetesi ambayo inazungumzwa kuhusiana na mchezaji Ismail Mgunda. Pengine mmefikia wapi? Maana kuna tetesi kuhusiana na kuelekea kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Ya, kitu ambacho nataka kuhakikishia, Ismail Mgunda ni mchezaji wa Mashujaa FC na still bado ana mkataba na Mashujaa ambao mkataba huo ni mpaka 2027 28. Kwa hiyo sasa nashinda kuelewa hizi tetesi ambazo na sisi tumeziona kwenye mtandao zimetoka wapi, lakini mpaka sasa hivi nachoweza kusema tu kwamba sisi tuna focus na mechi zilizobakia, lakini Ismail Mgunda bado ni mchezaji wa Mashujaa.
Vipi kwa upande wa Simba, hawajagonga hodi hapo Mashujaa FC kumtaka Ismail Mgunda?
Kama afisa mtendaji mkuu wa timu mpaka sasa hivi sijapokea simu wala sijapokea mawasiliano yote kutoka Simba Sports.
Sio mara ya kwanza kwa Simba kumhitaji Mgunda. Hata msimu uliopita mara baada kutoka AS Vita ya Kongo alihitajika kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, mlimgomea Swai. Pengine ni kwa sababu gani wakati mchezaji alikuwa inahitaji kwenda kwenye malisho makubwa zaidi?
Kwanza mimi naamini viongozi wa Simba wanajua taratibu za mchezaji anapohitajika. Naamini kama kweli wanamhitaji, najua wanajua taratibu zipi ambazo wanazifuata, kwa sababu Mashujaa sisi hatuwezi kumfungia hata wakati anaenda AS Vita, sisi ndo tulimwachia akaenda. Kwa hiyo naamini taratibu zikifuatwa, kama kweli kuna kitu kama hicho, sisi hatuwezi kumzuia mchezaji, na naamini viongozi wa Simba ni weledi na kama kuna uhitaji huo wanaweza wakafanya, lakini mpaka sasa hivi hakuna hicho ambacho kinazungumzwa.
Lakini msimu uliopita waligonga hodi hapo mara baada ya kutoka Kongo, itakiwa jiunge na wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yakawa ndivyo sivyo, inaonekana kama viongozi mligoma.
Hapana, ni kuhakikishia hata msimu uliopita mimi kama CEO wa timu sikupokea official letter au mawasiliano rasmi kutoka Simba Sport wakamhitaji mchezaji huyo.
Ila ulisikia kama Simba aligonga hodi huko, pengine haikufika kwenye meza yako.
Kama ambavyo tunaona sasa hivi kwenye mitandao, ndio hivyo hivyo. Hata msimu uliopita alihusishwa na timu nyingi, sio Simba tu, hata Singida, kitu ambacho sisi tuliona kwenye mitandao, lakini hakuna mtu ambaye alofika kwa ajili ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo rasmi.
Kwa hiyo una lipi la kuzungumza sasa katika msimu huu? Dirisha kubwa linakaribia linafunguliwa, bado michezo michache na tetesi zinazungumzwa na Ismail Mgunda huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Unasemaje kama CEO Bwana Swai hapo hapo Mashujaa?
Mimi kikubwa na kama hizi tetesi mchezaji naye anazipata, cha kwanza focus na mechi zinazofuata ili tumalize msimu salama, lakini baada ya hapo kama kuna watu ambao wanahitaji huduma yake, nadhani wanajua taratibu zipi za kufanya ili waweze kumpata mchezaji huyo, lakini kikubwa mchezaji ana mkataba na Mashujaa bado.
Lakini kuwa na mkataba na Mashujaa haiwezi kuwa kikwazo cha nyie pia kuzungumza, kwa maanake kama unawaita Simba waje mezani mzungumze, myaweke myamalize.
Sahihi, mchezaji kuwa na mkataba sio kumfunga kama kuna sehemu nyingine ambayo inaonekana inamhitaji, lakini ni lazima wahusika ambao wanamhitaji wafuate taratibu ambazo zinazotakiwa.
Basi Swai, mimi ni kushukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeweza kuzungumza. Kama una jambo lolote, kwa sababu wewe ni CEO wa Mashujaa, kama una jambo lolote kuhusiana na mchakato huu, pengine una lipi la kuzungumza?
Mimi kikubwa cha mwisho ni kuambia mashabiki wa timu ya Mashujaa waendelee kuisupport timu yao kuelekea mechi tatu za mwisho. Tunacheza na Fountain Gate, baada hapo tunarudi nyumbani kumalizia mechi mbili. Sasa tunahitaji support yao ili kuweza kumaliza salama na katika nafasi nzuri. Baada ya hapo nadhani sasa tutajua mengine kuelekea msimu ujao yanakuwaje.
Na bila shaka hata nyie kwa sasa mmeshaanza kuwa na jicho la kuangalia, kuna baadhi ya wachezaji ambao itabidi muwaongeze dirisha kubwa lijalo, pengine hilo pia mnalitazama.
Kwa sasa tuna focus na mechi tatu zilizobakia, tukimaliza hizo nadhani tutajua kingine cha kufanya.
Basi Swai, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi na tumepata angalau yale ambayo yanatoka ndani ya timu ya Mashujaa.
Shukrani sana.
Asante sana. Naam, ni kutoka kwenye uongozi wa Mashujaa Sports Club ambao wao wamekuja kuzungumzia kuhusiana na swala la mchezaji wao ambaye anazungumzwa Ismail Mgunda, kwamba huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wao wanasema kwamba bado mambo hayajawa official. Kwa hiyo Simba wanaitwa wakazungumze na Mashujaa wakayamalize, kama kuna namna ambavyo wamefikia, pengine wamefikia kwenye ngazi fulani, basi itabidi wakamilishe mchakato mzima wa kumpata Ismail Mgunda. Ismail Mgunda ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakati Simba wanacheza na Mashujaa alipata nafasi ya kukaa kwenye namba 9, ambapo Simba wanatamani sana kuongezea namba ya baadhi ya wachezaji wa ndani ambao wanaweza kaongeza chachu ya eneo hilo la ushambuliaji, licha ya kwamba yupo mwalimu, lakini pia kunahitajika kuongezeka mchezaji mwingine ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia katika eneo la juu. Tunakumbuka wakati Simba akicheza na Mashujaa alipiga mashuti mawili ambalo moja lilipanguliwa na Kasali, ilikuwa shuti moja hatari sana, lingine kagonga mwamba, lakini yote hayo lilimtafsiri kwamba ni moja kati ya washambuliaji bora sana ambao katika namba 9 kwa hapa Tanzania tuko nao, na Mgunda amelionyesha hilo na Simba wakataka huduma yake, na bila shaka ni kocha Steven Barker anamhitaji Mgunda ili aweze kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Harakati zinazozungumzwa ni kwamba Mgunda Ismaili akaweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tumezungumza na Swai ambaye ni CEO wa Mashujaa, yeye akizungumza kuhusiana na kile ambacho yeye anatamani kifanyike kwa upande wa Simba, lakini wakisema kwamba wanahitaji kumaliza michezo kadhaa iliyobakia ili kwenda kufanya vizuri mbele ya safari, lakini pia kama kuna jambo la kumruhusu Mgunda kuendelea na safari kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, bila shaka linaweza likafanyika. Lakini kwa upande wangu mimi ukiniuliza, nitasema Simba watakuwa wamempata mtu sahihi. Kikubwa ni kuepusha tu kwamba asiwe na majeraha, lakini ukizungumzia umbo lake, uwezo wake wa eneo la ushambuliaji, Ismail Mgunda ni moja kati ya wachezaji bora kabisa katika eneo la ushambuliaji. Dunia sasa hivi ina ukame wa washambuliaji kwa maana namba 9, lakini ukimpata mtu kama Ismail Mgunda mwenye uwezo mkubwa, ni tayari utakuwa umeshatibu eneo la katikati, kwa maana ya kwamba watakuwa wamepata mtu sahihi wa kwenda kumaliza nafasi zile ambazo zinakuwa inahitajika Simba kufunga. Kwa hiyo harakati zinaendelea na tetezi zinazungumzwa kuelekea usajili mkubwa wa dirisha kubwa la usajili. Tuone pengine Mgunda anaweza kajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nimewatafuta Mashujaa wenyewe wakizungumzia kwamba hili swala kwao halijafika kwa upande wa CEO, lakini anasema swala huenda liko kwa mwenyekiti wa klabu au mamlaka ya juu ya maamuzi ya klabu. Lugano Israel ndio jina langu. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao unaendelea kupata taarifa na michanganuo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine.